Yani watu nyakati wanatumia hivyo. Naam, adahri wal falasif, na wafilosofu. Wako watu wafilosofu ambao kwa kule shuleni tuliambiwa ni watu wana akili nyingi sana, lakini ukiingia mara nyingi wana ukafiri wa asili. Kwanza wakubali uwepo wa Mungu, vitu vyao vyote ni mahesabu hesabu na fikra fikra zao. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hizo. Naam, waswabia, na hii ni moja miongoni mwa madini potovu pia ambayo kuna ikhtilafu wanachuoni, eske asili yake imetoka Mukristo au asili yake ni dini nyingine ambayo potofu ilianzishwa tu hivyo. Naam.
Wa ghairihim min asnafi al-kuffari mutahayizina an dini al-Islam.
Naam, na kinyume na hayo tuliyotaja miongoni mwa aina ya makafiri ambayo yanapingana na Uislamu. Naam.
Wal-kuffaru al-asliyuna yankasimuna ila thalathati aqsam.
Tufate hapo ndugu zangu Waislamu, hapo ndio kwenye darasa lenyewe.
Al-qismu al-awwal.
Al-kufaru al-asliyun yankasimuna ila thalathati aqsam. Na hawa makafiri asli na wao wamegawanyika sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza,
Al-qismu al-awwal.
Naam.
Ahlul kitab.
Tufate vizuri hapo. Makafiri asli wamegawanyika na wao sehemu tatu. Kwa hiyo katika hizo sehemu tatu, sehemu ya kwanza ni wale tunaita ahlul kitabi, mkiswahili waliopewa kitabu. Na hao waliopewa kitabu katika dini, ukisikia limetajwa hii ahlul kitab, aya ziko nyingi ndani ya Qur'an, ya ahlul kitab, wakitajwa hawa wanaokusudiwa ni alyahudu wan nasara, ni Wayahudi les juifs na manaswara les chrétiens. Naam, Katika wana wa Israeli.
min bani Israil.
Kwa nini imetajwa katika wana wa Israeli? Kwa sababu hawa wa kwetu hapa ukawauliza, mfano tuchukulie Burundi, maana si Burundi. Historia inasema kwamba kabla ya kuja wa missionnaire catholique avec la colonisation, kabla ya kuja wale watangaza dini ya Kikatolika kwenye zama zile za wazungu wanakuja kutawala Afrika, babu zetu na mababu za Warundi walikuwa wanaabudu kabla ujio wa wale Abarundi barasenga, walikuwa wanaabudu. Walikuwa wanaabudu nini? Kuna kitu wanaita walikuwa wanaabudu kiranga, tulisomeshwa hivyo. Ni dini potofu. Kwa hiyo huyu Ukristo ulikuja umeletwa na wamisioneri wazungu, na hawa wamisioneri wazungu na wao waliupata aje? Waliutoa wapi? Ulianzia kule Israeli, sio? Mnanifuata vizuri? Ndio katapakaa na wao wakaja nao huku, wakajua uslubu waliofunza wababu na wababuza mpaka leo nchi zetu zote masuala ya kuabudu kiranga wakaacha. Leo wakajikuta nchi kama nchi kwa sehemu kubwa iko na Wakristo. Sio nafasi yake kwenye darasa letu la leo. Naam.
Ahlu Taurati wal Injil.
Naam. Tunaposema ahlul kitab, mtu anaweza kauliza sasa ni kitabu gani kinakusudiwa? Inawezekana eh? Kitabu kinachokusudiwa ni Taurati ambayo alipewa Nabiyullah nani? Nabiyullah nani? Mbona sisikii? Nataka mmoja ndio aseme, maana wengine waseme mmakwapo. Taurati alipewa nani?
Nabii Musa alayhi salam.
Musa alayhi salatu wassalam. Kwa lugha fupi ili uelewe, Mayahudi, Uyahudi ni dini. Kwa hiyo wao wanakiri kama muokozi wao, mtume wao wanaomkubali ni Musa. Nimeeleweka eh? Kwa lugha nyingine sio Yesu. Na ndio maana Mayahudi walitaka kumuua nani? Isa ibn Maryam. Wao mtume wanamkubali ni Musa, na Musa alayhi salatu wasalam alipewa ni Taurati. Imeeleweka? Tunaposema ahlul kitab tumesema ni manaswara na Mayahudi. Manaswara ndio Wakristo, na Wakristo wanamkubali mtume wao ni nani? Isa ibn Maryam. Na Isa alipewa kitabu gani?
Injili.
Injili. Kwa hiyo kitabu kinachokusudiwa ni Taurat na nini? Na Injili. Imeeleweka eh? Alhamdulillah. Naam.
Min ghairi ikhtilafi baina alulama'i fi annahum hum ahlul kitab alladhina anahum Allahu biqawlihi.
Hasbuk. Tunaposema ahlul kitab hakuna ikhtilafu kwa mwanazuoni wetu wa ahlus-sunnati wal jamaa ndani ya dini kwamba anna almurada bi ahli alkitab, kwamba inapotajwa ahlul kitab wanaokusudiwa ni Mayahudi na Manaswara, ni Wakristo na Wajuifu. Hakuna ikhtilafu kwa maulama wetu, na hao ndio Mungu aliwataja ndani ya Qur'ani. Hapa ndo nataka mimi Kwenye hii aya ya 5 Suratul Maida, sura ya meza, la table servie. Mungu anasema nini?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum.
Hasbuk. Allah subhanahu wa ta'ala anahukumu hapo. Mungu anasema wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Aya ya 5 katika Suratul Maida. Kiwinje ya aya, kama haujarudia kwenye tafsiri ya Qur'ani unaweza kuharibu ukasema kwamba na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu nyinyi Waislamu ni halali kwao, lakini hiyo tafsiri sio. Ukirudia kwenye vitabu vya tafsiri vyote ya Qur'an kwenye hii aya, qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba wa Mtume Muhammad sallam, akasema anna almurada bi ta'ami ahli alkitab fi hadhihi alaya, kwamba malengo na makusudio ya ta'am ahli alkitab kwenye hii aya dhabaihuhum, ni vichinjwa vyao, sio taam kwa maana ugali, maharagi, mche, hata kama na hivyo vinaitwa chakula, lakini makusudio hapo wanakusudia nini? Vile watakavyochinja. Imeeleweka eh? Vichinjwa vyao, yani akichinja Mkristo au akichinja Myahudi, Mungu anasema hilul lakum, ni halali kwenu. Iko hadithi ya mtume wetu Muhammad. Mtume anasema kullu ma dhukiya wa anhara dam fakulu, kila kitakachochinjwa kikamwaga damu, wakati wanachinja damu ikamwagika, Mtume anasema kuleni, lakini kwa sharti kama kitachinjwa na hawa ahlul kitab kikamwaga damu, kuleni. Na aya inasema hilul lakum, ni halali kwenu Waislamu, wa ta'amukum, na kile mnachinja mweye, hilun lahum, ni halali pia kwao, ikiwa wanakielewa wao mbio sana. Nadhani mnaona hata kwenye machunio kule wachinjaji ni Waislamu. Hata wao mara nyingi wawe na wakiwa na harusi, wakiwa na nini, wakitaka kuchinja ng'ombe wanamtafuta Muislamu. Na wakati mwingine kuna Waislamu biyorowe kamwe nyene akambaraga kofero kajabu ajabu, pengine hata ajue hata sharti za kuchinja na nini, kwake anapewa kazi. Imeeleweka? Swali limebakia kwa sisi sasa. Je, wakichinja tutakula? Aya imeshatoa ruhusa. Swali linabaki tutakula? Kabla hatujajibu, sheria haituruhusu kuharamisha. Yaani mtu kuja kusema hivi Mkristo akichinja ni haramu, Muislamu hatuna hiyo ruhusa, kwa sababu mwenye haki ya kuhalalisha na kuharamisha ni nani? Allah, sio sisi. Kwa hiyo wewe kama hauwezi, kwa sababu kachinja yule Mkristo, acha. Dini haijakulazimisha kula, acha, lakini usisemi kama ni